Kuna kiongozi ametoka hapa ameongea maneno mengine mingi yenye sijui anasema nini. Ni vizuri leo watu wajue kwa chama ya ODM, Winnie is just a member of ODM. Winnie does not belong anywhere in the structures of ODM. So ana usemi yoyote na chama ya ODM. So kama wewe unaimba mambo ya ODM hapa na Winnie, Winnie is just a member like Arware kwa hiyo chama. Hakuna mahali ataitwa. Sasa hapo kuna swali kweli?
Sawa, Mr. Speaker. Mheshimiwa Alfayo anatuambia Winnie is just a member wa ODM. Mimi nataka kumuuliza, does a member has an opportunity and a right to raise anything concerning their party? Kama mimi ni mwanachama wa ODM, niko na ruhusa ama niko na ile right ya kuongelelea chama chetu, kwa sababu nasema yeye hakuna mahali anahusika na ni member. So kazi ya member ni nini? Kusikiza.
Pia na mimi naomba kuuliza mwenzangu swali lingine rahisi. Nataka nimuulize Alfayo, mbunge mwenzangu katika bunge la Embakasi, mali ya papa yako ama mali yako saa hii, tuseme for example umekufa, hakuna mahali mtoto yako anaweza ingilia, kwa sababu ODM hiyo ni kama chama ilikuwa ya Raila Amolo Odinga. Sasa nataka unijibu ya kwamba kwa hivyo mtoto ya Raila hafai kuonekana hapo.
Speaker, chama sio mali ya mtu. Ndio nilikuwa wacha nimalize Mr. Speaker. These guys have no point. Nasema vitu zingine si kwenda shule.
Mr. Speaker, Alfayo asimame kwa msimamo wake na akumbuke yale alikuwa anaongea huku nyuma. Alfayo alikuwa anasema ODM ni mali ya mtu binafsi. Sasa hii sasa imekuwaje si chama mtu?
Speaker, sasa maswali imeisha. Nimeisema ODM ni mali ya mtu. Na mwenye hiyo chama alikufa. So sasa hii haiwezi kuwa ya Winnie. Kwa sababu Winnie does not belong to NEC of ODM. Winnie is not one of the delegates ya ODM. So anywhere where decisions are zinatengenezwa, Winnie akai karibu, hata mamaka akai karibu, hata ule kijana wa Oburu akangi karibu. Wacha nitamaliza utaongea.
Inatengenezwa na members ama inatengenezwa na leaders of ODM?
Wacha tuelewane vizuri. Decision of a party inatengenezwa na NEC na delegates. Hawa watu wengine ni kupiga kelele hapa. Kama vile nani anapiga hapa kelele.
Umesema delegates, si tuende pole pole.
Wacha mimi nimalize, utakuja useme yako, please. Wacha nimalize yangu, utasema yako, tuone ni nani anajua. So mambo ya Winnie, Winnie hana usemi yoyote na mambo ya ODM. Kuchukua Capitol Hill, Capitol Hill ilikuwa private office ya babake. Hiyo ni mali ya babake ama ni mali ya familia, na sio mali yake, ni mali ya familia. So kama kuna mtu anachukua ufunguo, kila mtu atachukua ufunguo, hata mamaka atachukua ufunguo ya hiyo nyumba. So mambo ya Winnie mnasema sijui Winnie atafanya nini. Hakuna kitu Winnie atafanya na hakuna mahali Winnie ataenda. Aidha afuate mambo ya serikali ama kule yenye anakula hapo nje. Nimalizie mambo, kuna watu wameongea hapa mambo ya Western. Kama kuna watu wamechanganyikiwa hii Nairobi ni Waluhya wenye wanaishi. Juzi walikuwa wanatuambia kuna mtu anaitwa Natembeya. Wakaimba Natembeya, wakaimba Natembeya, saa hii hakuna mtu anaongea mambo ya Natembeya hapa. Saa hii wanatuambia wao ni Sifuna. Sifuna ni nini? Sifuna ni chama. Wewe ukisikia mtu anasimama anasema yeye ni Sifuna, wewe angalia huyu mtu kichwa yake kama inafanya kazi. Sifuna ni moto ya karatasi. Sifuna hakuna mahali atawapeleka. Sifuna ameingia kwa ile list ya wale watu hawatakuwa na kazi 2027 wakianziwa na Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Matiang'i, Babu Owino. Hao watu wote wa United Opposition, wale watu watapata kazi hapo ni watu watatu. Ni gavana wa senator wa Kiambu na ile wa Nyandarua. Hao watu wengine wote, hao watu wote watasama akiongozwa na ule jamaa wa Muturi, mfanyikazi wako. Hao watu wote wataenda nyumbani, hakuna mtu ako na kazi hapo. Sasa hii mnasema ni two terms, ni ukweli? Kikatiba Ruto already ni two term, ni one term kwa sababu amemaliza tamu yake ya kwanza. Ameongoza kwa miaka 2.5. Kulingana na katiba Ruto amemaliza tamu moja. So amebakisha moja. So kama uko hapa na unasema Ruto ni one term, kikatiba wewe uko sawa kwa sababu kulingana na katiba Ruto amemaliza tamu ya kwanza, anaongoja ingine ya kuongoza. Tunapatana vizuri? So mambo saa hii mnaimba mambo ya Sifuna. Ati Sifuna ndiye ataongea Western. Wacha leo nikuambie, unichukue na muweke hii kitu mahali. Kama Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ako hai, hakuna mtu mwingine ataongea hiyo Western.
Wewe umekuwa Mluya, unaongea kwa niaba ya Waluya.
Mulituimbia hapa, mkatuimbia mambo ya Natembeya, sijui ametembea mpaka amemalizia kwa miwa. Saa hii amuongei mambo yake. Hata huyu Sifuna yeye hataongelewa kama anatembea, ataongelewa in the next 2 months, mambo yake itakuwa imeisha. Sifuna saa hii hana chama. Sifuna ako na chama? Nauliza Sifuna ako na chama? Ula anauliza Musalia ako na chama? Ana chama. So saa hii kama kuna Mluya ako Nairobi anakuambia Musalia Mudavadi hajaifanya kitu. Ile kitu kubwa mko nayo saa hii na mkipoteza 2027 ya mupati ni hiyo ya speaker. Hakuna kitu kingine mtapata. Hata hii Nairobi mkipoteza governor hakuna kitu kingine mtaona hii Nairobi. Mshinde mkidanganya ati Sifuna atakuwa president. President wa wapi? Wa Uganda. Hapa Kenya. Sifuna kiti yake kubwa yenye amepata ni hii ya senator. Na akikosa hiyo 2027 Sifuna yake imeisha hivyo. Kuna watu wamekuja hii Kenya. Enda waulize Raila aling'ang'ana kuwa president. Na kila mtu alikuwa anampenda. Na kila mtu alikuwa anasema hakuna mtu mwingine kama Raila. Raila amekufa kama president. Kwani Sifuna yeye ni Mungu? Hii siasa mnapiga hapa, hii ni siasa ya moto. 2013 jamaa mwingine wa hapa sijui ni Wanyeri hapa alidanganywa hapa Nairobi atakuwa governor. Anaitwa nani? Huyu mwenye alikuwa Kenya Ri, mzungu. Huyu mzungu mwenye alikula Kenya Ri akamaliza. Peter Kennedy aliimbwa, kila mtu alikuwa anamuimba hii Nairobi ndiye atakuwa governor. Akakuwa governor wa Facebook na wa Twitter. Alikuwa governor. Hata Sifuna ni wa Facebook na Twitter. 2027 hakuna mahali utasikia jina Sifuna. Na Sifuna kama anaona yeye anawezana, si ndio? Aende achukue chama yake. Atengeneze chama tuone kama ataweza ongoza hii Kenya. Nikimalizia speaker. Nikimaliza, hakuna kitu tunadanganyana hii Nairobi. Sisi wote tuko hapa. Mimi natoka kwa Matiang'i. Matiang'i hawezi kuwa rais. Hata nimalize. Ni kusema ile nakubaliana nayo, Matiang'i ni kingpin ya Wakisii. Lakini kuwa rais hawezi kuwa rais kwa sababu hakuna rais wa Kisii. Kukuwa rais Kenya lazima ujulikane mpaka Turkana. Enda ulize Mturukana kama anajua mtu anaitwa Matiang'i. Hata mtu mwingine anatoka hapa ajulikani Busia, boda ya Kenya na Uganda, ajulikani wakina huyu. Swali gani?
Wacha niulize Mheshimiwa Alfayo swali. Alfayo anakuanga hapa Nairobi, anakuanga Turkana, anakuanga Marsabit, anakuanga Wajir, anakuanga kila kona, anasikia ati Matiang'i aongelewa hapo. Wewe sisi tunashinda nayo hapa. Umetembea hizo area zote ukasikia Matiang'i aongelewa hapo. Na kitu nataka niwasaidie for free. Mimi kuna kitu moja najuanga na naongeanga kila siku, na naomba munisaidie Mr. Speaker, niongee hii kitu kwa Kikisii ndio Alfayo asikie kwa sababu ni Mkisii.
Ongea, ongea, ongea. Mutebi, Mutebi.
Pale kwetu kuna mtu, na alafu nieleze kwa Kiswahili. Kuna mtu anaitwa Kimanyi Mogosoro, anajifanya anajua kila kitu. Sasa ndio nimekuja kuona kuna mwingine hapa. Huyo mtu ni yule anasema huyo mtu tunaita Kimanyi Mogosoro ni mtu anajifanya anajua kila kitu. Hata ukimuuliza, ukimwambia mambo ya Rwanda ni anakueleza, wacha nikueleze. Ukimwambia Singapore anakuambia yeye sasa ndiye anakueleza. Hata umtaji ulikutoka Minnesota atakwambia wacha nikueleze, na acha hii kanyaga hapo. Sasa ndio mmoja wa wale nilikuwa naambiwa, ndio huyu nimekuja kumuona hapa. Na namuomba na kuomba Alfayo.
Hata kama mtoto yako ni mjinga, huwezi kumleta kumwanika hapo useme mtoto yako ni mjinga. Matiang'i ameitwa na Wakenya, hajaitwa na wewe na nani, ameitwa na Wakenya na akaitikia wito. Wacha tuongoje ifike 2027. Kama Matiang'i hatachukua tujue hajachukua, lakini sasa we mwenyewe umekuja hapa kubomoa ndugu yako, ndio napiga ngumi hapa. Sasa unafanya hiyo, unafanya vizuri kweli? Halafu tunapanda gari moja kwenda nyumbani. Hiyo maneno watoa, withdraw your statement, Mheshimiwa Speaker. Substantiate your statement.
Speaker, Speaker,
Haya, mnyamaze. Mwache kelele ama mtoke.
Amang'ana aya abanto bagokwana.
Mkaeni chini, mchuchume chini.
Oyo otebire motebi ase eruga yanka. Enkoro yao tata tiga irane inse. Matiang'i njira teiyo arabe president. Nilikuwa namwambia hivi, apunguze hasira, kwa sababu kuwa president sio lazima ukionyesha hasira ndio utaweza kuwa president. Hakuna vile Matiang'i ataweza chaguliwa kuwa president hapa Kenya. Kuwa president sio kujulikana hapo kwenu nyumbani. It is entails a lot of things. Hakuna mtu saa hii anajua Matiang'i Turkana. Tuseme ukweli. Hata saa hii Matiang'i ukimleta hapo umsimamishe hapa, hata hawa hawamjui wenye wanampigia kelele hapa. So uongozi wa Kenya, Kalonzo Musyoka ameikuwa the vice president of this country 2007 to 2013, ajulikani Busia. So 2027 tutakuwa hapa. Chukue hii maneno nawaambia. Niliwaambia 2022 Raila hakui president, alikuwa. Juzi tu nikawaambia Raila anaenda, si alienda? 2027. 2027 ni kiongozi. Tuko na president mmoja na ni ule mwenye yako. Hakuna kitu tunaenda kubadilisha. Wewe piga hesabu yako vile utachagua senator wa Nairobi, governor wa Nairobi, MP wa hapa na wale wengine. Mambo ya president hiyo iliisha. Hakuna mtu atatoa huyo mtu. Nimemalizia hapo.
Mheshimiwa, pea mheshimiwa. Wewe.
Hata wewe.
Asante Mr. Speaker.